Napenda kwenye lugha ya Kigiriki anasema ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa, hata kama alipo litatengenezwa kwa ajili yenu. Tuko sawa? Anasema uombe nini? Lolote. Na kama halipo, na sidhani kama unaweza kuomba kitu ambacho hakipo. Anasema mtatendewa. Kwa sasa ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Tuko sawa? Okay. Nitaiacha hapo ikiwa ninginia namna hiyo. Kwa hiyo hapa niseme hivi, kwa lugha nyepesi, kukaa ndani ya Yesu ni namna gani katika maombi? Njia nyepesi ya kukaa ndani ya Yesu katika maombi ni pale ambapo unaomba kwa kutumia jina la Yesu. Unaposema katika jina la Yesu, maana yake uko ndani ya nani? Ya Yesu. Lakini pia anasema lazima maneno yake yawe ndani mwako wewe. Na shida ya watu wengi, maneno ya Kristo hayako ndani mwao. Sasa anapozungumzia maneno yake, maana yake ni kwamba yale aliyoyasema yeye mwenyewe Yesu Kristo, lakini na yale mengine yote ambayo yanazungumza kuhusu kile ambacho Kristo amekifanya na kile ambacho yuko kwa ajili yetu na kwa niaba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende kwenye Mathayo 21. Tutaanza mstari wa 18, tutasoma mpaka mstari wa 22. Mathayo 21, 18 hadi 22. Anasema hivi: hata asubuhi alipokuwa akienda mjini aliona njaa, akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea, asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka. Mara wanafunzi walipoona walistaajabu wakisema, jinsi gani mtini umenyauka mara? Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini, mtapokea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mambo kadhaa ya kuangalia hapa, na ukitega sikio itakusaidia. Bwana Yesu anaelezea habari ya maombi katika ule mstari wa 21 na wa 22, lakini ni baada ya yeye kuzungumza na mtini. Akauambia mtini, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema kitendo cha yeye kuzungumza na mtini ni maombi. Umeisikia hiyo? Hamjaisikia? Kuzungumza na nini? Nini? Kwa hiyo wengi mmezoea, mmekariri kwamba maombi ni kusema Baba, katika jina la Yesu Kristo nakuja kwa spidi ya ajabu, tena matatizo yamenisonga. Hiyo ni njia mojawapo. Sawa? Sawa. Lakini Bwana Yesu anasema katika mazungumzo yako ya kila siku, katika kuenenda kwako kwa kila siku, yale ambayo unayazungumza ni sehemu ya maombi. Ha? Kwa mfano, ukifanya maombi ukasema hao watoto wataniua kwa pressure, ni maombi. Ukisema hii biashara ni kichomi, kwani kuna kitu kwenye biashara na mimi nitatoka, nayo ni maombi. Ha? Na ukisema huu mwili wangu hautaki kupona, nayo ni nini? Mbona hamtaki tena? Ukisema sina hela, nayo ni maombi. Ukisema hali ni ngumu, nayo ni maombi. Na kwa jinsi ninavyoangalia wengi wenu maombi yenu yamekuwa yakijibiwa kweli, yani haleluya. Yani mna bidii sana, yani maisha yenu yanadhihirisha jinsi ambavyo mlivyo wakali wa maombi. Ha? Alafu angalia alichosema. Anaelezea maombi yanavyokuwa na mstari wa 21. Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka. Kwa hiyo anasema utakapotamka pasipokuwa na shaka, hicho ambacho umekitamka ni maombi mbele za Mungu, nacho kitatendeka. Na watu wengi wanauliza, wanasema sasa mbona nikisema mambo mabaya mara moja tu inatokea, lakini nikisema mambo mazuri narudia rudia lakini hayatokei? Tofauti ni kwamba ukisema mambo mazuri unakuwa umejaa shaka, ukisema mambo mabaya huna shaka hata. Daktari akikwambia una wiki 3 za kuishi, baada ya hapo utakufa, Wala uingizi shaka huko. Lakini ukiambia hautakufa bali utaishi usimulie wema wa Mungu wa matendo makuu ya Mungu, unaingiza nini? Bwana Yesu asifiwe. Vipi maisha yako? Mpo ampo? Mbona mmekuwa wapole ghafla? Mmekuwa wadogo. Mmepata epiphany. Mmegundua kwamba lo. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema mazungumzo yako ya kila siku. Kwa nini? Kwa sababu Biblia kwa mfano unaachilia imani. Sina muda wa kuongea sana kwa, lakini sikiliza hii. Wakorinto wa pili 4:13 anasema kwamba kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalisema. Sisi nasi tuamini kwa sababu hiyo tunafanya nini? Tunasema. Kwa hiyo anasema imani inaachiliwa, inaachiliwa kwa nini? Kwa kuamini kisha kusema. Alafu Bwana Yesu akasema katika Mathayo nadhani 12:34 kama sikosei ama 35, anasema kinywa cha mtu yatamka ya ujazayo nini? Moyo wake. Kwa hiyo muda wote unapoongea unaongea aliojaza nini? Wangapi wanajua kama unashinda kwenye Facebook na Instagram utakuwa unazungumzia, ukifungua mlango unazungumzia nini? Fulani ana wafuasi 1,200,000, lakini amshindi fulani, fulani na milioni 3. Ndio hayo utakuwa ukizungumza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuendelee. Kwa hiyo kama maneno yangu ni maombi ama ninavyozungumza ni maombi, Bwana Yesu anasema ni maombi, lazima nianze kuwa mwangalifu. Ngoja tuiache hapa twende kwenye Marko. Story hii Marko 11. Marko 11 na tuanze mstari ule wa 20. Na asubuhi walipokuwa wakipita waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akawaambia, muaminini Mungu. Kwa lugha ya Kiingereza anasema have faith in God. Muamini Mungu. Tumwamini Mungu kuhusu nini? Anakuambia muamini Mungu kuhusu yafuatayo. Kwamba moja, amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo ayasemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa anasema jambo la kwanza, amini kuhusu hilo kwamba Mungu ni mwaminifu mno. Lolote utakalolisema, lolote ambalo utatoa katika kinywa chako, lazima Mungu alitekeleze. Si ndio? Na ndio hapo tukifika tutaki Mungu ajibu kila kitu. Haleluya. Anasema ni mwaminifu, kwamba muamini Mungu kwamba ni mwaminifu, kwamba lolote utakalolisema, lolote ambalo utatoka katika kinywa chako Mungu atalitekeleza. Mbili, anasema kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa ya nani? Ya kwenu. Sasa nataka tusome mstari wa 23 kwenye Biblia Habari Njema. Ameuweka vizuri. Anasema hivi, haleluya. Anasema nawaambieni kweli, mtu akiuambia mlima huu ng'oka ukajitose baharini, bila kuona shaka moyoni mwake, ila akaamini kwamba mambo yote anayoyasema yanafanyika, atafanyiwa jambo hilo. Akaamini kwamba mambo yote anayoyasema yanafanyika, mambo yote anayoyasema yanafanyika, mambo yote anayoyasema yanafanyika. Mgeukie jirani yako mwambie, mambo yote unayoyasema huwa yanafanyika, unayoyataka na usiyoyataka. Na? Sawa? Ama si sawa? Sasa anasema usiwe na shaka moyoni, usione shaka moyoni. Shaka, tafsiri nyepesi ya shaka. Shaka ni wazo lolote, ni kitu chochote ambacho kinapinga kile ambacho umekisema, kile ambacho unakitaka. Sawa? Kwa mfano umesema, Baba asante kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona. Alafu linakuja wazo sema kama umepona mbona unasikia maumivu? Hicho kinachokuuliza mbona unasikia maumivu, hiyo ni nini? Shaka. Unasema kwamba Mungu wangu amenijaza kila kitu ninachokihitaji sasa na utajiri wa utukufu katika Kristo Yesu. Anakuambia mbona umeshindwa kulipa kitu fulani? Hilo wazo linalokuja kinyume na kile ambacho wewe unakiaminia ni nini? Shaka. Tunaelewana? Na shaka ni kujiondoa kutoka katika nafasi ya kufanya nini? Ya kupokea. Nilishasema tena, shaka haiathiri utayari na uwezo wa Mungu kutoa. Shaka inaathiri utayari na uwezo wako wewe kupokea. Kwa shaka inakuathiri wewe, haimuathiri Mungu. Unaweza ukawa na shaka hata ya dunia nzima.
Mkaungana wote watu bilioni 6 point sijui bilioni 7, mkawa na shaka, haitamzuia Mungu kufanya kile ambacho amekusudia kukifanya. Isipokuwa shaka itakunyima wewe fursa ya kupokea. Sawa? Ama si sawa? Sawa si sawa? Okay. Nikupe mfano ambao sio mzuri sana. Chukulia unaamini kwamba labda umeenda kwa mtu A, alafu unaamini mtu A ni mchawi na kwamba anaekeaga watu sumu, alafu ukafika nyumbani kwake akakukaribisha chai. Mnacheka. Akwambia chai, unafanyaje? Unakataa kufanya nini? Kupokea. Kwa hiyo shaka inasababisha nini? Utasema na haraka kweli. Yaani hii chai nitainywa, nitakuja kesho lakini leo unisamee. Ama unakuja na gia nyingine. Kwa kweli nasikia joto. Kwa hiyo ukinipatia soda nitashukuru. Si ndio? Mpaka hapa atakapoleta soda tayari ameshaifungua. Okay, tuendelee. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ukiwa na shaka inakunyima kupokea nini? Kitu. Unasita kupokea nini? Kitu. Kwa hiyo shaka haimuathiri Mungu hata siku moja. Shaka inakuathiri wewe. Tuko sawa mpaka hapo? Kwa hiyo bila kuona shaka moyoni mwake, ila akaamini kwamba mambo yote anayoyasema yanafanyika, atafanyiwa jambo hilo. Kwa lugha nyingine Bwana Yesu anasema muaminini Mungu kwamba mambo mawili, moja ni muaminifu kwamba lolote utakalolisema lazima alitekeleze, na mbili, anayo nguvu, anao uwezo wa kutekeleza hilo ambalo umelisema. Kwa nini? Kwa sababu kwa Mungu mangapi yanawezekana? Tuko sawa mpaka hapo eh? Ama hatuko sawa? Kwa hiyo anasema kwa sababu hiyo. Kwa sababu hiyo ipi? Kwa sababu hiyo kwamba Mungu ni mwaminifu katika kutekeleza maneno yako na kwamba ana uwezo katika kutekeleza maneno yako, basi lolote unaloliomba ukiwa katika maombi, amini tayari limekwisha kuwa la kwako, kwa sababu unajua kabisa kwamba unajua lazima Mungu atekeleze. Huhitaji kuona ili ukubali kwamba Mungu analishughulikia. Tuko sawa mpaka hapo? Sasa niliacha hapo. Tena turudi kwenye Mathayo 11. Sio 11, Mathayo 21. Mathayo 21. Sikiliza. Ninachojaribu kukufundisha na kufundisha kitu ambacho Mathayo 21:21. Uende yani ukipata message uisikilize tena na tena na tena. Uache ushamba wa mjini kuidai kwamba hiyo nimeshasikia. Huo ni ujinga. Mimi naweza nikakaa na wazo moja ambalo Mungu amezungumza mimi hata miaka 3. Nasikiliza, naweza nikaa siku 3 4, nikarudia nikasikiliza tena, nikaangalia, nikakaa baada ya muda kidogo nikarudi nikasikiliza tena. Sio lembukeni. Sifanyi kushindana na mtu kuonyesha kwamba ninajua. Natafuta neno la Mungu linibadilishe. Natafuta kutumia neno la Mungu kama fundi stadi ili kuweza kupata matokeo ambayo nayataka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo najaribu kuonyesha kitu ambacho ukikisikiliza ukakielewa, na unaweza ukasikiliza mara moja ukadhani umenielewa, lakini nakuhakikishia rudia tena. Alafu narudia nini? Alafu, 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 alafu. Ukianza kupata matokeo ndo unaweza ukaacha kurudia. Na hata baada ya muda pia utakuta umesahau tena, itabidi ufanye nini? Urudie. Hamtaki, okay, haina shida. Mstari wa 21. Kwa hiyo tumeona kwamba maneno ninayozungumza ni maombi. Sawa? Ama si sawa? Good. Na hapa ndo shida inapokuja. Wengi tunazungumza mizaa. Sawa? Na kwa maana hiyo unaanza kuogopa. Ukiambiwa kila neno lako linafanyiwa kazi, unasema hutaki tena Mungu ajibu maombi. Mwanzo ulikuwa unatamani Mungu ajibu maombi. Sasa hivi umeambiwa kwamba lolote unalolisema Mungu analifanyia kazi, hutaki tena. Haleluya. Unasema Mungu nataka tu mimi nikuchagulie kwamba nikisema ili litekeleze, haya ya utani utani haya yaache. Na mfumo haujatengenezwa hivyo. Okay, mstari wa 21. Anasema Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia mkiwa sijaonyesha hii kitu yako. Nimeshaongea dakika ngapi? 14. Ehe. Sasa mbona mkiniambia sijabonyeza? Unasema hamkuona. Na wewe unasema hujabonyeza nini? Haikuhusu. Tuendelee. Tuendelee. Haleluya. Nilikuwa sijaona siku nyingi, nimefika nikasahau kubonyeza timer. Si inabidi nijiwekee saa. Unasema kwa nini? Kwa sababu naongea sana. Kwa hiyo inabidi nijipige gavana.
Mingine naweza nikaongea mpaka saa 12 jioni hapa. Kama uamini muulize Kwigema. Tulikuwa tunakaaga tunaongea kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 ama saa 1 jioni. Siku hizi hanipendi tena, lakini haina shida. Mathayo 21:21 anasema Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka. Mkiwa na imani msipokuwa na shaka. Mkiwa na imani msipokuwa na shaka. Twende taratibu. Tunafahamu kila mtu ambaye anamwamini Yesu Kristo anayo nini? Imani. Kwa hiyo una imani ya nani? Ya Yesu. Tuko sawa? Sawa si sawa? Sawa si sawa? Na uliipataje imani? Hiyo najua ni definition ya kusikia, ni kweli. Ulisikia kuhusu nini? Tunafahamu unapomwamini Yesu Kristo baada ya kusikia habari zake unapewa zawadi ya nini? Ya imani ya Yesu Kristo. Na imani ya Yesu Kristo inakupatia haki ya kupata hicho ambacho umeamini kuwa Yesu ana uwezo wa kufanyia. Tuko sawa ama sio sawa? Sawa si sawa? Okay. Yesu akajibu akawaambia, amin amin nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka. Sasa imani ni nini? Tuliona kwamba imani ni nini? Ni kushawishika kabisa kwamba Mungu ni mwaminifu na anao uwezo wa kutekeleza kile alichokiahidi, si ndio? Sawa si sawa? Ama imani ni kushawishika kabisa kwamba Yesu anao uwezo wa kufanya kile ambacho unataka akifanye. Sawa? Na imani katika mtizamo wa Agano Jipya maana yake ni kushawishika kabisa kwamba Yesu Kristo alikwisha kufanya, ama Mungu kupitia Yesu Kristo na neema yake alikwisha kufanya kila kitu chema kwa ajili ya maisha yako. Tairudia hiyo. Kwa Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia, mkiwa na imani, mkishawishika kabisa, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Kwa hiyo anasema ukiwa na imani usipokuwa na nini? Na shaka, utafanya nini? Utasema, lakini pia utafanya nini? Utatenda. Sawa si sawa? Okay, tena taratibu. Umeenda kusalimia mahali, alafu ukaona mgonjwa, alafu likaja wazo muombe, alafu ukataka kumuombea, moyo ukaanza kupiga mpaka unataka kuchomoka kwenye sketi, kwenye sio sketi nini, gauni. Wangapi wanajua hiyo? Tu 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 tu. Unaangalia kila mtu tu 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 tu. Alafu naiachia hapo. Kilichokuzuia usiombee nini? Shaka. Story ninayoipendaga kuliko yote ni hii ilinitokea miaka na ilikuwa 2009. Kazi 2009 2010. Niko Mlimani City. Nimeenda kuingia kwenye benki inaitwa NMB enzi hiyo. Wakati nataka kuingia nikakuta kipofu nje. Likaja muombe. Nikaingia zangu nikasema hamna, akija huku ndani ndo nitamuombea. Kwa hiyo nikaendelea na shughuli zangu. Nilipogeuka nyuma nikakuta kipofu yuko nyuma hapo. Nikasema humu ndani watu wamejaa sana, tukitoka nje nikamkuta nje. Nitamuombea. Kwa hiyo tukamaliza shughuli, nilivyotoka nje nikamkuta amekaa hapo nje. Nikasema ngoja niende mbele hivi. Okay, tuendelee. Hiyo inaitwa nini? Shaka. Kwa hiyo anasema sikuwa na tatizo la imani, nilikuwa na tatizo la nini? Shaka. Shaka itakuzuia kufanya nini? Kusema. Shaka itakuzuia kuchukua hatua. Mnanipata? Ama mnipati? Ndio shaka inavyofanya kazi. Okay. Tutaenda taratibu. Kwa hiyo pia shaka inazuia imani yako isikamilishe kazi uliyoituma. Sawa? Okay, wengine mmeshasahau siku nyingi. Nabidi niwafundishe vitu vingapi nyinyi wapendwa? Jinsi mnavyoniangalia wala hamnitii moyo. Okay, tuache hapa, ngoja tuangalie imani kidogo kwa sekunde chache. Twende Luka 17 mstari wa 5 hadi wa 6. Bwana Yesu amewaambia wanafunzi wake wasamehe 7 mara 7 katika siku moja. Wakasema tuongezee imani. Hata wewe ungesema hivyo. Mitume wakamwambia Bwana tuongezee imani. Bwana akasema kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu ng'ooka ukapandwe baharini nao ungewatii. Na ni nani kwenu mwenye mtumwa aliye alimae au achungae ng'ombe atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi Keti ule chakula? Je, hata mwambie nifanyie tayari chakula nile, jifunge unitumikie, hata niishe kula na kunywa, ndipo nao utakapokula na kunywa. Anasema imani inafanya kazi kama mtendakazi, ni kama mfanyakazi mwingine yote, kama vile mfanyakazi wa kampuni, kama vile mfanyakazi wa serikalini. Kwa hiyo imani ni, sema imani ni mfanyakazi wangu. Imani ni mtendakazi wangu. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema kwamba imani ni mfanyakazi wako ama mtendakazi wako, kwa hiyo hakikisha kwamba anafanya kazi ipasavyo. Tunakwenda sawa? Sasa ukiwa na hilo kichwani, sasa imani ni mfanyakazi wa namna gani? Ukienda kwenye Mathayo 17, mitume wanamuuliza Bwana Yesu, mbona sisi hatukuweza kutoa pepo? Sikia jibu lake. Anasema hivi, Yesu akawaambia, kwa sababu ya kutokuamini kwenu. Najua imeandikwa upungufu wa imani ni tafsiri mbovu. Kwa sababu ya kutokuamini kwenu, kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Kwa hiyo anasema ukiwa na imani mangapi yanawezekana? Yote. Kwa hiyo imani ni mfanyakazi wa namna gani? Ni mfanyakazi ama mtendakazi anayeweza mambo mangapi? Anayeweza mambo mangapi? Anayeweza mambo mangapi? Kwa hiyo ukimtuma akafanye kitu, huku nyuma unabakia na wasiwasi. Ha? Kwa nini? Kwa nini ubakie na wasiwasi? Kwa sababu unafahamu imani hajawahi kushindwa hata siku moja, wala hata kaa ashindwe. Sema imani ni mtendakazi wangu ambaye siku zote lazima atekeleze kile nilichomtuma. Na mtumaje? Kwa kusema. Si ndio? Maofisini mnatumwaje? Kwa kusema. Si ndio? Na wafanyabiashara mnatumwaje? Wanasema mimi situmi. Tunakutuma, tukija kwenye biashara yako tunakwambia nipe kile na kile unafanya. Acha ujinga. Tena naweza nikaja nimechapika kuliko wewe. Tuendelee. Kwa hiyo manake mfanyakazi anatumwa kufanya nini? Kwa kusema. Lakini pia tunaweza tukamtuma imani kwa kufanya nini? Kwa kutenda. Anasema utaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata nini? Afya. Kwa hiyo nikichukua mkono nikaweka juu ya mgonjwa nimeachilia nini? Imani. Na hiyo imani lazima ilete nini? Matokeo. Tuko sawa? Ama tuko sawa? Okay, ngoja tu switch gear tena. Leo nitawapisha kwenye mistari mpaka mtie akili. Siku nyingi hamjasoma neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani inatendaje kazi? Siku zote imani inatenda kazi ikishirikiana na nguvu za Mungu. Imani inatenda kazi ikishirikiana na nguvu za nani? Za Mungu. Tuko sawa? Tuende tukaangalia Marko 5. Tuone mfano mdogo utatusaidia. Marko 5:25. Anasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyonavyo, kusimfaa hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Sawa? Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Anasema huyu mama kwa muda wa miaka 12 alifanya kila linalowezekana kupata uhuru kutoka katika changamoto yake pasipo kumtegemea Yesu, pasipo kumshirikisha Yesu. Alitegemea nguvu zake, akategemea ndugu jamaa na marafiki, akaishia kufanya nini? Kufilisika. Sawa? Baadaye akaamua kugeuza akili yake na macho yake na moyo wake kwa nani? Kwa Yesu. Akafanya nini? Akapona. Kwa hiyo maana yake ni changamoto yoyote unayoipitia, maana yake ni kwamba umejaribu kutafuta ufumbuzi wake pasipo kumshirikisha nani? Yesu. Pasipo kumgeukia nani? Yesu. Ndio maana bado unayo. Sisikii jamani mimi. Haijalishi una changamoto gani, tatizo lolote ulilonalo ni kwa sababu umekataa kulipeleka kwa Yesu, umekataa kwenda kwa Yesu kuchukua majibu yako, umeamua kutafuta majibu kwa nguvu zako mwenyewe, kwa juhudi zako mwenyewe. Na Biblia yangu inasema amelaaniwa mtu ategemeaye mwanadamu na kutegemea nguvu zake mwenyewe, ambaye amemwacha Bwana moyoni mwake. Kwa hiyo wengine katika kutafuta ufumbuzi mmejiingiza kwenye laana.
Sijasema kwamba una laana. Laana ilishaondolewa lakini umejipeleka. Ni sawa sana nikakuokota nje nikakuingiza ndani, alafu baada ya muda ukapata ufunuo ukarudi kwenye mvua. Utasema ni mimi nimekuloanisha? Utasema ulikuwa unastahili kuloa? Taki, tuendelee. 29. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno lile. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka akijua lilompata, akaja akamwangukia akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Sawa? Angalia mstari wa 30. Mara Yesu akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka. Sema nguvu zimemtoka. Alafu anamwambia yule mwanamke kwamba imani yako imekuponya. Sema imani yako imekuponya. Kwa hiyo uponyaji wa huyu mama ulikuwa ni mchanganyiko wa nini? Imani na nini? Na nguvu ya Mungu. Imani na nini? Imani na nini? Ambayo imani unaipataje? Kwa kumwamini nani? Yesu. Na nguvu unazipata kutoka kwa nani? Kwa Yesu. Kwa hiyo Yesu ni nini? Ni jibu lako. Yaani ukishaangalia nje ya Yesu tu inakula kwako. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo, turudi Mathayo 21 mstari wa 21. Anasema Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtafanya silo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima ng'oka ukatupwe baharini litatendeka. Biblia yako inasema hivi. Okay. Kwa hiyo ina maana maneno yako ndio yanayofanyiwa nini? Kazi katika maombi. Sema maneno yangu ndio yanayofanyiwa kazi na Mungu katika maombi. 22. 22. Anasema na yeyote mtakayeomba katika sala mkiamini mtapokea. Sawa? Na yeyote mtakayeomba katika sala mkiamini mtapokea. Sasa naomba niurekebishe huu mstari kidogo, kwa sababu anavyoeleza inaleta shida kidogo, inapotosha. Itakaye iwe imeandikwa hivi: na yoyote mtakayoyaomba katika sala, koma, mkiamini, koma, mtapokea. Ama koma inaitwaje Kiswahili? Mkato. Eh? Mkato. Eh? Umenyelewa ninachosema? Kuna tofauti kati ya kusema na yoyote mtakayoomba katika sala mkiamini mtapokea na kusema yoyote mtakayoomba katika sala, koma, mkiamini, koma, mtapokea. Ni vitu viwili tofauti. Sentensi ya kwanza kama ilivyoandikwa hapo inaashiria kwamba uamini kwenye maombi yako. Na sentensi ya pili niliyorekebisha kwamba na yeyote mtakayeomba katika sala, koma, ama mkato, mkiamini mkato mtapokea, inazungumza kitu tofauti kabisa. Si mmeenda shule wengine? Ah? Sawa si sawa? Mmekaa kimya sana. Hapa ndo maombi yako yanapofanikiwa ama yanapoangukia pua. Nitarudia tena. Kuna tofauti kati ya nikisema na yoyote mtakayeomba katika sala mkiamini, koma, ama mkato mtapokea, na nikisema na yoyote mtakayeomba katika sala mkato, koma, mkiamini, koma, mtapokea. Sentensi zina maana mbili tofauti. Nikisema na yeyote mtakayeomba katika sala mkiamini, koma, mtapokea, maana yake ni kwamba nasisitiza kwamba wewe uwe na imani, uamini, uwe na imani kwenye maombi yako. Na ndo Wakristo wengi mnajitahidi kuwa na imani kwenye maombi yenu, alafu mkiingiza kipimio mnakuta kwamba haitoshi. Maana ya pili ni hii: na yoyote mtakayeomba katika sala, koma, mkiamini, koma, mtapokea. Mkiamini nini?
Anasema unaamini nini kuhusu kile kitu ambacho unakiomba? Hazungumzii kuamini maombi. Anazungumzia unapoingia kwenye sala, unaamini nini kuhusu kile kitu ambacho umeenda kukiomba? Unaamini nini kuhusu kile kitu ambacho unakisema? Unaamini nini kuhusu kile kitu? Naona mnielewe, ngoja ninywe koka. Mmenisikia? Nimesemaje? Mmening'inia? Mmesemaje? Nitarudia tena. Na yoyote mtakayoomba katika sala mkiamini, koma, mtapokea. Tafsiri hii ni mbovu, inapotosha. Kwa sababu ukisoma kwenye New King James Version amepatia. Ngoja niisome alafu tutaendelea. New King James Version anasema hivi, and whatever things you ask in prayer, comma, believing, comma, you will receive. Sawa? Kwa hiyo maana yake nini? Anasema na yoyote mtakayoyaomba katika sala, koma, mkiamini, koma, mtapokea. Mkiamini nini? Kwamba unaamini nini kuhusu kile ambacho unakiomba mbele za Mungu? Unaamini nini? Unaamini nini? Ha? Maanake kile vile ambavyo unaamini kuhusiana na hicho kitu ndicho ambacho utapokea. Sawa? Sawa? Okay, wengi hamnielewi eh? Hallelujah. Ngoja tueleweshane. Okay. Chukulia unaumwa. Si ndio? Unaumwa mbavu, unaumwa na mkongo, si ndio? Sawa? Kwa hiyo unaamua kuingia kwenye maombi kwa Mungu ili afanye nini? Akuponye. Sawa? Kwa hiyo unaenda kwa Mungu. Swali linakuja, unaamini nini kuhusu afya yako? Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante ulimtoa mwanao Yesu Kristo ili mimi niwe na uzima na afya tele. Baba, naumwa wiki ya tatu, na kusinyosha mkono wako uniponye Bwana. Niondolee ugonjwa huu na maumivu, Mungu wangu, ketie mahali pa juu palipoinuka sana. Kiriri, kiriri, kiriri. Okay. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Tuangalie hilo ombi. Huyu mtu ameenda mbele za Mungu akiamini nini? Kwamba anaumwa. Sawa? Sawa? Na unapokea sawa sawa na ulivyo amini. Kwa hiyo kwa kuwa unaamini unaumwa, unapokea nini? Na mbona mmalizi? Unapokea nini? Watu wanaanza kumumunya maneno, unapokea nini? Ugonjwa. Kwa hiyo unaondoka ukiwa umefanya nini? Umezidiwa zaidi. Watu hawataki tena. Kwa hiyo unatakiwa uombeje? Amini sawa sawa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona, na kama nilipona mimi ni mzima, nimejaa afya tele. Nimekuja kukurudishia sifa, shukrani na utukufu kwa ajili ya uponyaji wangu, kwa ajili ya upendo wako. Asante Mungu wangu kwamba kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ulijua kwamba nitakuja kushambuliwa, lakini ukanipatia uponyaji. Mimi ni mzima, nimejaa afya. Kama sio Yesu ingekuwaje leo? Lakini kwa sababu ya Yesu mimi ni mzima, nimejaa afya, nimejaa nguvu tele. Nimekuja kukushukuru, nimekuja kukupenda. Amen. Unapata nini? Okay, tuchukulie hauna hela. Mbona mmecheka? Ya afya mkucheka, ya mshiko mbona mmecheka? Kwa hiyo unaenda kumwambiaje? Kinywa cha mtu yatamka ya ujazayo nini? Wewe unaamini nini kuhusu mshiko? Okay. Yesu alikuwa maskini, si tuwe nini? Kwa hiyo wewe ni nini? Si ndio? Wewe ni nini? Swali langu ni hili.
Kwa nini una biashara? Kwa nini umefungua biashara? Hamtaki kujibu eh? Jibu nalokutana nalo huwa kwamba nimefungua biashara ili nipate faida. Alafu kishapata faida niwe tajiri. Na swali langu linalofuata huwa nini? Kwa hiyo wewe sio tajiri? Eh? Wewe ni tajiri ama sio tajiri? Kwa nini umefungua biashara? Umefungua biashara ili upate hela, si ndio? Kwa hiyo hauna hela. Mziki unakuja hapa. Ngoja niache na ninginie hivyo. Ngoja niache na ninginie hivyo. Ha? Nitaimalizia, tutarudi, tuache na ninginie hivyo. Twende tutaangalia habari ya maombi hapa, si ndio? Kukumbuka maneno yako yote unayosema ni sehemu ya nini? Ya maombi. Tuko sawa sawa? Na unajibiwa sawa sawa na unavyo amini. Na unasema sawa sawa na unavyo amini. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Eh? Okay, ngoja nikuulize swali. Twende taratibu. Chukulia una shida ya shilingi milioni 5 ama 6. Sawa? Sawa? Alafu unahitaji, kwa unakuja kwangu kuniomba. Hiyo ni mfano wa kwanza A. Lakini mfano B, chukulia kwamba una shida ya shilingi milioni 6, alafu tayari nimeshakulipia, alafu mtu akaja kukuambia kwamba Huruma Gadi amekulipia, alafu unakuja kwangu. Unadhani mazungumzo ya A na ya B yatafanana? Kwa nini hayafanani? Ya A yanakuwaje? Unakuja kuomba kwa sababu nini? Hauna. Sawa si sawa? B, unakuja kushukuru kwa sababu nini? Unayo. Okay, wewe ukienda mbele za Mungu wewe unaendaje? Wewe unaenda kushukuru ama unaenda kuomba? Mnaanza kuniletea siasa hapa. Mngekuwa mnashukuru mngekuwa hamna matatizo. Mnaendaga kuomba. Kwa nini mnaendaga kuomba? Kwa sababu hamna. Mngekuwa unakubali na umeamini kwamba unayo, ungeenda mbele za Mungu kufanya nini? Sasa mbona mmegoma? Ngoja niache hapa ninginie hivi. Turudi kwa Mathayo 21, 22. Na yoyote mtakayeyaomba katika sala mkiamini mtapokea. Kwa hiyo point iko hivi. Kuamini kwako lazima kuzaliwe na kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Sema kuamini kwangu lazima kuzaliwe na kile ambacho Yesu Kristo amekifanya kwa niaba yangu. Kumbuka, unapomwamini Yesu Kristo unapewa zawadi ya nini? Ya imani. Lakini imani inahitaji tena kazi na nini? Na nguvu. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Sawa si sawa? Okay, ngoja tuangalie swala la kuamini kidogo. Najua nawazungusha lakini tutaelewana. Ndio maana nasema urudie kusikiliza tena. Tena Mathayo 9. Tulishaangalia tena, tuangalie tena. Mathayo 9:27 hadi 29. Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia nini? Naam Bwana. Ndipo alipogusa macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mfanye nini? Sawa? Sawa? Kwa hiyo tukasema kwamba imani ni kushawishika kabisa kwamba Yesu anao uwezo wa kufanya hilo jambo ambalo anataka alifanye. Si ndio? Anawauliza wa vipofu, mnaamini kwamba nina uwezo wa kuondoa upofu wenu? Wanasemaje? Tunaamini. Anasema sawa sawa na imani yenu mfanye nini? Mpate. Kwa hiyo anakuuliza na wewe leo hii, ingekuwa unaishi kabla ya yeye kwenda msalabani, angekuuliza, unaamini kwamba nina uwezo wa kumponya mtoto wako? Unaamini kwamba nina uwezo wa kumfungua mtoto wako? Unaamini kwamba nina uwezo wa kufufua biashara yako? Unaamini kwamba nina uwezo wa kufanya biashara yako ifanye vizuri? Je, unaamini kwamba mimi naweza nikawa ulinzi wako? Si, anakuuliza kuhusu changamoto yako, unaamini? Sio kuamini kwa jumla jumla, ni kuamini uwezo wa Yesu kuhusiana na lile tukio ama lile tatizo. Tunaelewana tuelewane? Tunaelewana tuelewane? Nikiamini, nikishawishika kabisa kwamba Yesu anao uwezo, Napewa zawadi ya nini? Ya imani. Na hiyo ndo nayoitumia kupokea nini? Nguvu ya Mungu ya kuleta matokeo kwenye hilo eneo. Tunaelewana? Ama tuelewane? Swala sio kwamba naamini Mungu anaweza kufufua ama Yesu anaweza kufufua. Swali ni kwamba je, naamini Yesu anaweza kumfufua A? Nikifanya general naamini Yesu anaweza kufufua A afufuki. Lakini nikileta lile swali nikalielekeza kwa A, je, naamini kwamba Yesu anaweza kumfufua A? Then nikisema nimeshawishika kabisa kwamba anaweza kumfufua A, napewa zawadi ya nini? Ya imani itakayosababisha nini? Kuelekeza nguvu ya ufufuo kwa nani? Kwa A, na A ataamka. Tunaelewana mpaka hapo? Sasa hiyo ilikuwa ni kabla ya msalaba. Baada ya msalaba swali linabadilika. Baada ya msalaba hatuulizi je, unaamini kwamba Yesu ana uwezo wa kufanya? Swali linabadilika, nasema je, unaamini kwamba Yesu Kristo kupitia msalaba wake amekwisha kulifanya? Je, unaamini kwa sababu ya msalaba wa Yesu Kristo wewe umekwisha kubarikiwa? Je, unaamini kwamba umekwisha kuponywa? Je, unaamini kwamba umekwisha kufunguliwa? Je, unaamini kwamba umekwisha kutajirishwa? Je, unaamini kwamba una ulinzi? Kabla ya msalaba swali lilikuwa tunasema je, unaamini ana? Baada ya msalaba tunasema je, unaamini tayari? Sawa si sawa? Sawa si sawa? Najua kichwa kinafanya siu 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 siu. Haina shida. Ndio maana nakwambia sikiliza tena. Kwa hivyo ndivyo ambavyo tunapata imani ya kupata ufumbuzi wetu, ufumbuzi wa changamoto zetu. Kwamba je, ninaamini, ninakubali, ninaona, ninasadiki kwamba Yesu alikwisha kufanya. Sio anaenda, sio ataenda, wala sio anafanya. Tayari alishafanya. Je, ninakubali? Je, ninakubali? Je, ninaamini? Je, ninasadiki? Je, nimeshawishika kabisa kwamba tayari alikwisha kumaliza? Je, nasadiki kwamba aliposema imekwisha, kweli ilikuwa imekwisha? Ha? Eh? Du, sasa nawafundisha vitu vingapi? Yaani nikiwaangalia mnitie moyo sana. Bwana Yesu asifiwe. Yeye naona kama vile vitu vingi. Okay. Wangapi wanajua kuna tofauti kati ya kuamini kwa moyo na kuamini kwa kichwa? Eh? Na wengi mnaamini kwa kichwa. Eh? Wa Mithali 3:5 anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Ningeweza kuisema hivi, mtegemee Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee milango yako mitano ya fahamu. Kuamini kwa moyo ni nini? Ni kufanya maamuzi sawa sawa na Mungu alivyosema. Sasa leo ni somo la siku nyingine, tuliache hapo. Tena tukamwangalie, tumeshaona imani. Imani inakujaje? Imani inakujaje? Msinipe porojo za kwenye siasa kwa kusikia kitu gani. Imani inakujaje? Kwa kumwamini, kwa kushawishi. Katika Agano Jipya inakujaje? Kwa kuamini, kushawishika kwamba nini? Yaani usiposhawishika kwamba alishamaliza kila kitu, nakwambia uchomoki. I don't care who you are. Katika Agano Jipya lazima uamini, lazima ushawishike, lazima usadiki kabisa kwamba hilo tatizo ulilonalo tayari Yesu alishalichukua pale msalabani. Yaani usipofanya hivyo huchomoki. Watakuwekea mkono, watakuwekea mguu, watakukalisha chini, watakuwekea makalio kwenye kichwa, haibadiliki. Kwa nini? Kwa sababu unapewa sawasawa na unavyoamini. Ukiamini kwamba haijaisha, haijatatuliwa, haujapewa, maana yake nini? Hupati. Hivi mnanielewa jamani? Eh? Mbona mtukaa kijijini walinielewa haraka kuliko ninyi? Mmekuaje? Yaani nitegemea nyinyi wa town ndio mlikuwa mnaona kitu, lakini du. Hey, Bwana nifanyie wepesi. Katika mtizamo wa Agano Jipya, imani ni nini?
Exactly. Asante sana. Mungu akupe nyingi zaidi. Achukue za wengine wote akupatie. Kwa hiyo tuliona kwamba ili uponyaji utokee, ili muujiza utokee, ili chochote unachokitaka kwa Mungu kitoke katika ulimwengu wa roho kije katika damu na nyama, unahitaji mchanganyiko wa imani pamoja na nguvu. Na imani inakuja kwa kuamini kuwa Yesu tayari alikwisha kumaliza. Sasa nguvu inakujaje? Katika maombi. Tena tukamwangalie mtu anaitwa Elia. Yakobo 5:16b mpaka 18. Yakobo 5:16b mpaka 18. Anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua ikanyesha, na mvua akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Sasa naomba nisome mstari wa 16b kwenye Biblia Habari Njema. Biblia Habari Njema anasema hivi: sala ama maombi ya mtu mwema, yani mwenye haki, ina nguvu ya kutenda mengi. Sema maombi ya mwenye haki yana nguvu ya kutenda mengi. Maombi ya mwenye haki yanaachilia nguvu ya kutenda mengi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, unapoingia kwenye maombi maana yake unaenda kuachilia nini? Nguvu. Na maombi unayafanya mara nyingi kwa nini? Kwa kusema. Kwa hiyo kazi ya maombi ni kuachilia nguvu. Sema kazi ya maombi ni kuachilia nguvu, na wala sio kumshawishi Mungu, kwa sababu Mungu alishashawishika miaka mingi iliyopita. Sema hivyo, Mungu alishashawishika miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo wewe kwenye akili yako unadhani unaweza kumshawishi Mungu? Leteni hoja zenu zenye nguvu. Hatuko Nigeria, we are in Tanzania. Mungu alishashawishika miaka mingi iliyopita. Huhitaji si wewe kuchukua hoja zako zenye nguvu unaenda kumshawishi Mungu, inathibitisha jinsi ambavyo umejaa kutokuamini. Unaenda kumshawishi nini? Na wakati amekwisha kubariki kwa baraka zote za roho. Hebu niambie hizo hoja gani unaenda kumshawishi nini? Nisaidie tu. Amesha kubariki kwa baraka ngapi? Zote za roho. Uweza wake wa kiungu umekupatia vitu vingapi? Unaenda kumshawishi kuhusu nini kama sio umejaa kutokuamini? Na lafudhi yako ya Nigeria. Bring your strong reason. You must fully convince and persuade God. You must give him potential and tangential reasons why he should rain down blessings on you. If you believe that, let me hear a loud amen. Really? Amekubariki kwa baraka ngapi? Uwezo wake wa kiungu umekupatia vitu vingapi? Kwa hiyo unaenda kumshawishi nini? Nilishamuulizaga Mungu miaka mingi iliyopita. Nikamwambia kwa nini kwa neno lako anasema watu walete hoja zenye nguvu? Akasema ili wajisikie kama wanaamini ama hawaamini, sio kwa ajili yangu mimi. Sasa kwa nini mnanuna? Haina shida. Tuendelee. Kwa hiyo anasema sema kazi ya maombi ni kuachilia nguvu. Sasa tena tukaangalia, anasema Elia alikuwa ni mwenye haki kama sisi, na kwa maana hiyo maombi yake yalikuwa yanaachilia nguvu. Kwa hiyo maombi yako wewe yanaachilia nini? Nguvu. Sawa si sawa? Okay. Nataka tena tukaangalia Elia aliombaje. Ili aliwezaje kuomba mvua ikanyesha na akaomba tena mvua isinyeshe? Kwa hiyo tena tukaangalia story baada ya mvua imeshakataa kwa miaka 3 na nusu, sasa ameambiwa na Mungu airuhusu. Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa kwanza. Ikawa baada ya siku nyingi neno la Bwana likamjia Elia katika mwaka wa 3 kusema, enenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Basi Elia akaenda ili ajionyeshe kwa Ahabu, na njaa ilikuwa nzito katika Samaria. Ameambiwa aende kwa nani? Kwa mfalme Ahabu akajionyesha, alafu mvua itafanya nini? Akienda kwa Ahabu mvua itafanya nini?
Ingekuwa ni wewe umeambiwa ungefanyaje? Najua ungeenda unaimba pambio, si ndio? Hakuna Mungu kama wewe. Ha, ha. I mean, umetaka kuongea na Mungu, amekwambia nenda mvua itanyesha. Kajionyeshe kwa Ahabu, maana ni jamani, Ahabu yuko wapi? Oya. Lete Ahabu hapa. Sawa? Ama si sawa? Sawa? Kwa akamtuma mtu anaitwa Obadia aende akamwite mfalme. Mstari wa 8, akamjibu, ni mimi, enenda ukamwambie bwana wako, tazama Eliya yupo. Sawa? Kwa hiyo jamaa akawa anaogopa. Tuanze mstari wa 17. Ikawa Ahabu alipomuona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe ewe mtaabishaji wa Israeli? Naye akajibu, si mimi niliyewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata Mabaali. Basi sasa upeleke watu unikusanyie jamii ya Israeli katika mlima Karmeli, na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Asheri 400 walao chakula mezani pa Yezebeli. Wangapi wanagundua mpaka hapo mvua haijanyesha? Mungu alisema akikutana na Ahabu nini itatokea? Wamekutana hawajakutana? Mvua imenyesha haijanyesha? Wewe ungefanyaje? Ungesema tuabudu kidogo. Bwana Mungu nashangaa kabisa. Alafu ndani ya moyo wako unasemaje? Sasa Mungu ulisema nikutana na Ahabu mvua itanyesha, mbona mvua hainyeshi? Mungu unajua unaniaibisha eti. Huyu jamaa atanikata kichwa eti. Bwana Mungu nashangaa. Yaani Mungu hapa ni noma. Yaani umeshaniumbua mbele ya watu. Bwana Mungu nashangaa. Mungu nisaidie basi. Mungu jamani, unajua Mungu unaniaibisha. Oh, umesema mvua itanyesha. Si Ahabu huyu hapa mbele, kwani Mungu umuoni? Mimi namuona hapa yuko mbele yangu, mvua inyeshe basi. Wangapi wanajuaga hiyo? Haleluya. Maana kama ukutana na Ahabu mvua itanyesha, umekutana na Ahabu mvua hainyeshi. Tunafahamu story ilivyokwenda, wakaenda wakatoa sadaka dhabihu, akachinja manabii wa Baali, yani inakaa ni shughuli ya siku nzima, maana kwa mpaka jioni mvua haijanyesha. Sawa? Tunaenda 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 mstari wa 41. Mpaka mstari wa 41 mvua haijanyesha. Alafu anasema hivi, na Eliya akamwambia Ahabu, haya inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, na Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini, akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda ukamwambia Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Israeli. Yezreeli. Tena taratibu. Angalia kitu Eliya anafanya. Baada ya kumaliza kuwachinja manabii wa Baali, anamwambia Ahabu, pana sauti ya nini? Pana sauti ya nini? Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Mvua ilikuwa inanyesha. Kwa nini Eliya anazungumza kama mvua inanyesha? Alishawishika kuhusu nini? Okay, alishawishika kwamba mvua itanyesha. Wangapi wanajua Mungu hasemi uongo? Si ndio? Hesabu 23:19. Yeye si mwanadamu hata ajute. Wangapi wanajua hiyo? Kwa hiyo kufuatana na Eliya amepiga hesabu zake. Mungu alisema nikikutana na Ahabu mvua itafanya nini? Itanyesha. Kwa hiyo alipokutana na Ahabu, kwenye akili ya Eliya na kwenye moyo wa Eliya ni mvua inanyesha. Pamoja na kwamba haioni. Ndio inaitwa kuamini kwa moyo, sio kuamini kwa macho wala kwa akili. Sawa? Ama si sawa? In fact ukisoma Zaburi ya 119 mstari wa 89 anasema Bwana amethibitisha neno lake wapi? The word of God is established forever in heaven. Nisaidie.
Amethibitisha neno lake milele mbinguni. Kwa hiyo Mungu akikwambia kitu, anaposema kitu mbwa, kile kitu ukakipokea kwenye moyo wako, manake saa ile ile kile kitu kinatenda kazi. Hata kama unaona kwa macho yako ama huoni, hata kama unasikia ama usikii, unahisi ama uhisi. Sawa? Sawa si sawa? Kwa hiyo ndo maana Elia hazungumzi kwa jinsi milango mitano ya fahamu inavyomwambia, anazungumza sawa sawa na neno la Mungu lilivyosema. Neno la Mungu lilisema kukutana na Ahabu mvua itanyesha, na kwa kuwa nimekwisha kukutana na Ahabu basi najua mvua inanyesha. Mpo ampo? Kwa hiyo anaenda kuomba, anamwambia pana sauti ya mvua tele. Alafu Elia anapanda juu ya mlima kwenda kuomba. Unadhani alikuwa anaombaje? Ha? Baba, katika jina la Yesu Kristo, zile kwa mna jina la Yesu. Yehova Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, ulisema nikikutana na Ahabu mvua itanyesha. Tazama nimekutana na Ahabu, imeshapita siku nzima sijaona mvua. Mungu, neno lako sio wewe, usemi uongo, sio mwanadamu, mvua na inyeshe, mvua na inyeshe. Maana yake ni mvua nini? Hamna. Unadhani ingenyesha? Kwa hiyo nadhani aliombaje? Alishukuru kwamba nini? Kwamba kuna mvua tele, mvua inafanya nini? Inanyesha. Kumbuka, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la nani? La Mungu. Hata vitu vinavyoonekana vikatokana na vitu visivyoonekana. Kwa hiyo unapoanza kushukuru unaachilia nini? Imani yako. Kile kilicho katika ulimwengu wa roho kinakuja katika damu na nyama. Lakini shida inakuja kama hauamini kuwa tayari kipo. Mpo ampo? Mpo ampo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe unaombaje? Wewe unaombaje? Unapokuta Mungu amesema kwamba umebarikiwa kwa baraka zote za roho, wewe unasemaje? Okay. Twende Wakorintho wa pili mlango wa 8, maana tuweke macho wote. Du. Naona wakati wa kuhama umefika. Either tuhame ama tufunge mashine. Wazo lipi zuri? Wakorintho wa pili 8:9 anasema hivi: maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Kwa hiyo Yesu alikuwa nini? Tajiri, akaamua kuwa nini? Ili si tuwe nini? Kwa hiyo wewe ni nini? Nikauliza swali wakati ule, kwa nini umefungua biashara? Kwa nini umefungua biashara? Ha? Ha? Asante. Ili uthibitishe, ili udhihirishe utajiri wako. Haufungui biashara ili upate utajiri, unafungua biashara ili kuthibitisha, ili kudhihirisha, ili kuachilia utajiri ulioko rohoni udhihirike katika damu na. Kwa hiyo wewe sio masikini unayefanya biashara uwe tajiri, wewe ni tajiri unayefanya biashara ili kudhihirisha, ili kupokea, ili kuhamisha utajiri wako kutoka upande mmoja rohoni kuja katika damu na nyama. Sawa? Ama si sawa? Sawa si sawa? Si neno la Mungu. Nani kule Babati niliwapa mfano mmoja nikaupenda. Niliuliza hivi. Na nitawauliza na ninyi akina mama oye. Wangapi wamewahi kupika ugali hapa? Wote. Ambao hamjapika ugali nimezee. Okay. Wangapi wanajua mawazo ni ulimwengu wa roho? Wengi hamjui hiyo. Mwambie jirani yako mawazo yako yako katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mawazo yote mazuri mabaya ni ulimwengu wa roho, sio damu na nyama. Sawa? Kwa sababu hayaonekani. Ndio maana ibilisi anaweza akazungumza na wewe kwenye mawazo, kwa sababu mawazo yako yanafanyia kazi katika ulimwengu wa roho. Na Mungu naye anazungumza, Mungu ambaye ni roho naye anazungumza na wewe katika nini? Mawazo.
Sawa ama si sawa? Bwana Yesu asifiwe. Sawa si sawa? Okay. Chukulia unataka kupika ugali. Mchakato unaendaje? Mchana nipike nini? Watu wale nini? Wali hapana, ugali. Ugali. Watakula ugali. Kwa mama mwenye nyumba umeamua watu wanakula nini? Ugali, hata kama hawataki. Oh hallelujah, wewe ndo bosi. Kwa hiyo umeamua mchana huu watu wanakula nini? Ugali. Kwa sababu umeamua, sio kwa sababu watu wanataka. Hamna demokrasia kwenye swala la chakula. Mama ameamua ni ugali. Sawa? Hiyo picha ugali unakuwa uko wapi? Kichwani, si ndio? Alafu unapiga hesabu, unasema wako watu 4, 5, 6, 7. Kwa hiyo maana yake unapika ugali wa kutosha watu wangapi? 7. Kwa hiyo picha iko wapi? Kichwani. Okay, nimekuja nyumbani kwako, nimekukuta mjini hamtumii kuni najua. Kwa hiyo umewasha gesi, alafu nakuta una sufuria ya maji unabandika. Nakuuliza unafanya nini? Utaniambiaje? Unataka? Unapika ugali ama unataka kusonga nini? Ugali. Sawa si sawa? Okay, hilo jibu lako limetokea wapi? Kwenye mawazo yako. Kwa sababu kwenye mawazo yako unaona nini? Picha ya nini? Ya ugali. Ugali wa watu wangapi? Tunaenda sawa? Sawa si sawa? Sawa si sawa? Kwa hiyo maana ni kwamba baada ya wewe kuamua kuwa unapika ugali, mazungumzo yako yote yanadhibitiwa na nini? Na picha ya nini? Ya ugali. Na kutenda kwako kote kunadhibitiwa na nini? Picha ya nini? Kwa lugha nyingine, kila unalolizungumza na kila unalolifanya ni ili kufanikisha kutoa ugali kwenye ulimwengu wa roho, akili yako, uje udhihirike katika damu na nyama, na hatimaye upotelee kwenye matumbo ya wapendwa. Na baadaye ofisi kubwa. Haleluya. Wangapi wanapata picha? Sawa si sawa? Na baadaye nikakwambia, sasa wewe kwani unaweka unga ugali upikwe na unga, chukua mchele huo hapo ndo unapika ugali. Utaniambia nini? Utacheka, utaniangalia, si ndio? Ama nikakwambia kwamba ugali haupikwi kwa maji, tunakaanga unga. Unafanya nini? Unacheka kwa sababu picha unayo tayari. Nikiongea sasa, hebu nyamaza, tulia, utaona. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Sawa si sawa? Kwa hiyo ina maana kuzungumza kwako kunadhibitiwa na picha ya nini? Ya ugali. Kutenda kwako kunadhibitiwa na picha ya nini? Okay, twende taratibu. Kwa hiyo tunakuja kwa Petro. Petro anasema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo wewe ulifanya nini? Kwa hiyo kama ulipona wewe ni nini? Kwa hiyo kufuatana na Petro wa kwanza 2:24, kwenye akili yako ulitakiwa uone picha gani? Ya mtu alioje? Mtu aliye? Kwa hiyo mazungumzo yako yalitakiwa yaweje? Utendaji wako ulitakiwa uweje? Wewe unazungumzaje? Tuiache hapo, turudi kwenye hela. Oh, haleluya, mshiko. Haleluya. Mshiko. Twende kwenye mshiko, twende kwenye mshiko, twende kwenye. Umebarikiwa kwa baraka ngapi? Baraka ya Bwana inafanya nini? Kwa hiyo wewe una upungufu ama hauna upungufu? Wewe unazungumzaje? Ukisahau maneno yako yote ni maombi. Wewe unazungumzaje? Maana unajibiwa sawa sana unavyoamini. Wewe unazungumzaje? Aisee bwana da. Yaani nakwambia, neno ni zuri, linafanya kazi maeneo yote, lakini kwenye uchumi. Yaani mwalimu, tuko vizuri kwenye afya, tuko vizuri kwa kweli kwenye ulinzi, lakini kwenye hela hapo bado yani. Unapata nini? Hebu muulize jirani yako, kwenye hela unazungumzaje wewe? Unazungumza sawa sawa na picha uliyoipata kutoka katika neno la Mungu ambayo inasema tayari umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni na kwamba Mungu anakutana na mahitaji yako sawa sawa na wingi wa utajiri wa utukufu katika Kristo Yesu, ama unazungumza sawa sawa na mazingira yako yanavyosema? Unazungumzaje?
Kumbuka mazungumzo yako ni maombi. Wengine wanasema haiwezekani. Sasa mwalimu, nawezaje nikasema kwamba je, nikuache na mstari wa mwisho wa kutafakari. Nitatumia dakika 5. Kumbuka, jambo lolote lidhihirike kutoka katika ulimwengu wa roho kuja kwenye damu na nyama, unahitaji imani na nini? Na nguvu ya Mungu. Imani unaipataje? Kwa kuamini kuwa Yesu Kristo tayari amekwisha kufanya. Na nguvu inaachiliwaje? Kwa kufanya nini? Kwa kusema ama kwenye maombi. Sawa? Ama si sawa? Sawa si sawa? Tena Yohana 3:14 hadi 15. Bwana Yesu anasema hivi, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adam hana budi kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema kama vile ambavyo Musa aliinua nyoka wa shaba jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adam hana budi kuinuliwa, ili kila mtu anayemwamini awe na uzima wa milele. Kwa hiyo twende kwenye Agano la Kale tukaangalia historia. Hesabu 21. Hesabu 21 naanza mstari wa 4 mpaka ule wa 8 ama wa 9. Anasema wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edom. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnungunikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. 6. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnungunikia Mungu na wewe, utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wana wa Israeli wamenungunika, wamelalamika kwamba mahitaji yao Mungu hajakutana nayo, kwamba maisha yamekuwa magumu, hali imekuwa ngumu, kama vile watu waliokoka leo hii. Mbona mwongee? Nasema hivi, wana wa Israeli walikuwa wamejaa manunguniko kama vile watu waliookoka leo hii. Mungu akatuma nini? Nyoka za moto zikaanza kugonga watu. Watu walipong'atwa wakawa wanakufa. Na nakuhakikishia hawakufa rohoni, walikufa mwilini. Kwa hiyo Yesu anasema kama hiyo story ya nyoka ya shaba ndivyo ambavyo mwana wa Adam naye atainuliwa. Tunafahamu Yesu alivyokuwa juu ya mti alichukua dhambi za ulimwengu. Ndio maana ile nyoka wa shaba ilikuwa ni sura ya nyoka wa shaba. Maana yake ni Yesu Kristo alibeba dhambi za ulimwengu msalabani. Kwa hiyo watu walivyoanza kuumwa na kufa, wanamwambia Musa, twende katuombee kwa Mungu ili aondoe hawa nyoka. Katuombee kwa Mungu ili aondoe umaskini, ili aondoe haya magonjwa, ili aondoe haya maradhi, ili aondoe haya matatizo. Mungu anamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba, weka juu ya mti. Yeyote atakayeumwa, atakayeng'atwa na nyoka, akiangalia juu ya mti ataishi. Sasa taratibu. Hajamwambia Musa tengeneza nyoka wa shaba alafu mtu yote atakayekuwa ameangalia kabla ya kung'atwa ataishi. Anasema aangalie baada ya kung'atwa. Ukiangalia kabla hujang'atwa hailipi. Unaangalia baada ya kung'atwa. Sasa ona hili. Nyoka zilizokuwa zinang'ata watu ni za moto. Na jibu lilikuwa nini? Tengeneza nyoka ya moto kwenye msalaba. Kwa kama umaskini umekuvamia, unakushughulikia kwenye maisha yako, unataka kufanya nini? Uangalie nini? Msalabani panasemaje? Yesu alikuwa nini? Maskini, wewe nini? Kwa hiyo wewe ni nini?
Naona kama mtu mmoja tu wawili wameona, wengine wote hamjaona. Haki angai, wengine hamjaona, wengine alafu unaogopa kuuliza, amesemaje? Okay. Umevamiwa na ugonjwa. Either ni uvimbe, either sijui ni kansa, sijui ni sukari, sijui ni pressure, sijui ni pumu, sijui ni kifaduro, sijui ni kideri, haijalishi. Anasema baada ya ugonjwa kukuingia, unatakiwa uangalie wapi? Msalabani. Ukiangalia msalabani kuhusiana na ugonjwa unaona nini? Yesu, no. Yesu amechukua nini? Magonjwa yako yote na madhaifu yako yote. Kwa hiyo wewe umepata nini? Afya. Hivi naeleweka kweli? Eh? Okay. Nikuulize swali. Ungekuwa una mzigo mzito begani sasa hivi, mtu akaja kukusaidia kuubeba, ungemwambiaje? Eh? Ungemshukuru, si ndio? Na hasa unakuta zigo lenyewe unatakiwa ulibebe mgongoni mpaka Morogoro. Alafu umefika Kimara Baruti tu akakusaidia. Njia nzima ungeenda ukifanya nini? Eh? Si ndio? Kwa hiyo anaposema angalia juu ya mti maana yake nini? Ona kwamba tatizo lako limechukuliwa wapi? Anza kushukuru kwamba tatizo lako limechukuliwa na nani? Si ndio? Wakorinto wa pili 5:21 inasema yeye asiyejua dhambi Mungu alimfanya kuwa dhambi ili sisi tuwe nini? Haki. Kwa hiyo kama alichukua laana maana yake umefanya nini? Umebarikiwa. Kama alichukua umaskini maana yake umekuwa nini? Tajiri. Kama alichukua magonjwa maana yake una nini? Afya. Kama alichukua mauti maana yake una nini? Uzima. Kwa hiyo angalia, anasema usiangalie kabla matatizo hayajaja. Wakati matatizo yamekuja ni wakati wa kuangalia msalabani na kuanza kumshukuru Mungu. Inakuja ikuja. Waliomwangalia pale msalabani yule nyoka, baada ya kung'atwa na nyoka wakaangalia msalabani, waliishi. Kwa sababu kwa nini walikuwa wanataka nyoka waondolewe? Ili waishi, wasifanye nini? Wasife. Na ufumbuzi wa Mungu kawaje? Angalia wapi? Kwa hiyo kama umaskini umekusonga alafu ukamwangalia Yesu alibeba umaskini msalabani, nini kinatokea? Eh? Umaskini unafanya nini? Unaondoka wenyewe, unakuwa hauna madhara. Nguvu ya umaskini katika maisha yako inapotea, inaondoka. Sikiliza, sumu ile ya nyoka waling'atwa. Wale nyoka watu walikuwa waking'ata watu wanakufa. Lakini walipoangalia ile nyoka wa shaba pale juu, ile sumu ya nyoka ikapoteza nguvu, watu wakawa hawafi tena. Kwa hiyo kama ni umaskini umenisonga, nikamwangalia Yesu aliye maskini msalabani, nikaanza kumshukuru, nguvu ya umaskini inayeyuka. Nani ananielewa anachokizungumza? Kama ni laana, maana yake kama Yesu alikuwa laana, na kwa maana nikaanza kumshukuru Yesu, umechukua laana yangu, maana yake ni nguvu yoyote ya laana inayotenda kazi katika maisha yangu inayeyuka. Unanielewa? This is too good. Umeelewa kweli? Eh? Eh? Kama una dhambi sijui namna gani imekushinda, changamoto unahangaika nayo kila siku imekataa kuisha, ona ameichukua Yesu msalabani. Unapoanza kumshukuru na kumshangilia, ile dhambi inapoteza nguvu automatically, inayeyuka, inaishia, inalegea, inaondoka. Na hayo ndio yanaitwa maombi. Kwa hiyo maombi katika Agano Jipya ni nini? Ni kuwa busy na Mungu Baba yako pamoja na Yesu Kristo na pamoja na Roho Mtakatifu, ukiwashukuru kwa kile ambacho amekifanya katika nini? Msalaba. Kwa hiyo pata changamoto yoyote, sema no problem. Nenda kaangalia Yesu alifanya nini kuhusiana na hiyo changamoto. Ukishapata huo mstari huo huo ndo unautumia kushukuru. Unatumia mstari kuangalia wapi? Msalabani. Inaeleweka eleweke? Unapoanza kushukuru na kufurahia, maanake nguvu ya ile tatizo inaondoka, inakuwa neutralized. Kama ambavyo wale nyoka baada ya kung'ata watu walipoangalia nyoka ya shaba, sumu yao ikawa haina nguvu tena, watu wakaishi. Umaskini ulikuja kufanya uwe nini? Maskini. Hivi naeleweka? Haki ya Mungu hamjanielewa. Yesu na Maria mmenyelewa kweli? Mmenyipata? Okay, twende taratibu nimalize. Hawa watu walikuwa ni wazima, sawa si sawa? Sawa si sawa? Wale nyoka wa moto walipokuja kuanza kuang'ata, walikuwa wanawanyang'anya wale watu nini? Uzima. Tunakubaliana ama hatukubaliani? Okay, Yesu alikuwa maskini, wewe uwe nini? Tajiri. Kwa hiyo wewe ni nini?
Tajiri. Kwa hiyo umaskini unapokuja unakuja kukunyang'anya nini? Unakuja kukunyang'anya nini? Utajiri wako. Kwa hiyo ukimwangalia Yesu aliyekuwa maskini msalabani, inaua nguvu ya nini? Ya umaskini kukuibia nini? Kwa hiyo manake hiyo nguvu ikiondoka utaachwa ukiwa nini? Hivi sisi kama mnajielewa hata. Ulikuwa una afya yako, mara umeenda hospitali amekwambia una kideri. Kwa hiyo kideri kinataka kukuibia nini? Afya. Si ndio? Sawa si sawa? Kwa hiyo nikianza kumwangalia Yesu aliyechukua magonjwa yangu na madhaifu yangu wapi? Msalabani, maanake kideri kinapoteza nini? Nguvu. Kwa hiyo kinaniachia nini? Nisikize vizuri ninachosema. Hatusemi kwamba kideri kinapoteza nguvu alafu Mungu anakupa afya. No, wewe ni mwenye afya. Kideri kimekuja kukuibia afya. Kwa hiyo ukimwangalia Yesu aliyechukua hicho kideri msalabani, kideri kinapoteza nguvu. Kwa hiyo kinakuacha ukiwa na nini? Na afya. Wewe ni tajiri kama Mkristo. Kwa hiyo Ibilisi anakuleta umaskini kukuibia nini? Utajiri wako. Ukiangalia umaskini kwenye mwili wa Yesu Kristo msalabani, umaskini unapoteza nguvu na kuacha ukiwa nini? Na utajiri unafanya nini? Unaanza kudhihirika katika damu. Na ndio maana nikasema hii message nataka uisikilize na nini? Na nini? Na hiyo ndio ninachomaanisha naposema Yesu ni jibu katika nini? Maombi. Kwa hiyo ukiwa katika hali ya kushukuru, kadri unavyoshukuru maana yake unaachilia imani yako, lakini pia unaachilia na nguvu ya Mungu. Sasa vinaenda kumbuka nguvu, nishati inayohitajika kuwasha balbu ya watts 10 ni tofauti na nishati inayohitajika kuwasha taa kama hii hapa ya watts 500 ama kuwasha air condition. Ama tuko sawa? Kwa hiyo utakapoanza, unaanza katika hali ya unajenga imani yako, lakini wakati huo unaachilia nguvu ya Mungu. Kwa hiyo anasema atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tuyaombayo ama nini tuyawazayo, kwa kadiri ya nini? Ya nguvu itendayo kazi ndani mwetu. Wewe umeachilia nguvu kiasi gani kutoka ndani mwako? Hii nguvu inaachiliwa kwa kadiri ya imani yako. Kwa hiyo unapokaa katika hali ya kumshukuru, maana ni kwamba unaiachilia, unaiachilia, unaiachilia. Ikifika ujazo wa kutosha kwamba inaweza kuleta mabadiliko katika ndani mwako kwamba imetoka hiyo, imetoka hiyo, tayari hiyo jibu limekuja. Naomba kutoa hoja.